Udem ni mrembo, ni Mjaluo, unaweza. Na ukiwa na kitu poa, uweze expect wewe peke yako nduko ya hapo.
Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and we're back again with a new video, and of course this is the best loyalty test show here in Kenya. Bado niko pitch fulani hapa ya Pwani University. It's the second video I'm doing in Pwani University and I have a very amazing couple here. I don't want to describe more about them, but what I want to urge you is that if it's your first time here, make sure you subscribe, turn on notification bell, like our videos, comment, because I know you like what we are doing. Make sure you share to your friends. Guys, so couple ya nguvu iko hapa. Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Babyface.
Hebu angalia kamera. Huyu jamaa ati ni Babyface. Hebu muangalie. Huyu. I'm not meaning anything. I don't mean anything. I was just saying, unaitwa?
Babyface.
The real name. Hiyo ni stage name ama ni jina yako ya mzaliwa?
Jovio.
Madam unaitwa?
Vida.
Ha?
Vida.
Vida. Are you guys couples ama ni mabeshte? Juu nimewaspot mnazunguka uwanja, mnatembea uwanja ni kama yeye. Ama mmekuja game, unajua huwezi jua.
Huyu ni wife.
Ni wife. So you're married?
Yeah.
Sister, mmedate for how long ama mmeoana kwa muda how long?
Ni how many months?
Baby girl ajibu hiyo swali tu, ama ajibu tu.
Jibu, jibu. Yaani hamjui Huh?
From September. From September.
September.
3 months.
September, acha tuone September mpaka Januari ni miezi ngapi, director? 4. Alafu tuko Januari, sawa, almost 5, eh?
5 months.
So far safari ikoje, bro?
Iko poa. Demu ananipenda, mimi nampenda. Love ni real.
Love ni real.
Hizi vitu za watu kusema love ni scam ni uongo. Ukwangi tu umepata ule anakupenda. Ukipata tu demu anakupenda, una enjoy love.
Okay. Uko na talent?
Ni kipaji tu.
Kipaji, una mchezo gani unapenda?
Mimi hucheza mchezo yote lakini mimi hucheza rugby.
Rugby. Rugby. Wewe unacheza rugby na hii mwili ndogo, bro. Au ama ulijipataje watu kwa timu ya rugby?
Babe.
Ah, jibu eh.
Babe anaweza confirm hiyo swali. Ni rahisi sana kwa sababu yeye ndiye anajua nguvu zangu. Ama ni aje mama?
Ndio kweli.
Hapo uongee.
Alijipata rugby juu ya?
Mi nilimpata akicheza.
Tuambie bro, ulijipata aje kwa school of I mean class ya watu wa rugby?
Mimi hujiaminia. Rugby nataka tu kujiaminia. Mimi hukuwa nimejiaminia. Courage ndio inamata.
Courage. Alafu nakuona unapiga piga miwani, babe pia anapiga miwani. Mko na shida ya macho ama ni juu ya cost?
Babe ndo anakuanga na shida ya macho, but pia humfanya anakuwa cute sana.
Kwa cute. Alafu wewe?
Mimi ni ile na mimi hupenda niangalie mtu before niangalie.
Sasa. So leo tutafanya loyalty test tuone kwa hii 4 months yenye mmekuwa pamoja. We just want to prove your loyalty kama mko loyal. Sitawatakia kila la heri kama mtakuwa loyal.
Wazi.
Madam uko sawa na hiyo? Ushaisikia kuhusu loyalty test?
Eh.
Mara ngapi?
Na watchingi videos zako.
Zangu? So you're my fan. Acha niko sanitize vizuri. So unajua niko single.
Eh.
Sawa, acha niko sanitize bro, ikikuwa bahati mbaya. Yaani sema hapa ndugu. So, acha tu niulize hii swali. Ushaifind jamaa akicheat?
Mm. Sijai.
Bro, umai pata demu wako akicheat?
Yeah, mimi ni shy.
Ushaipata akicheat? Alikuwa ana cheat na?
Alikuwa ana cheat na ex wake.
Ulikuwa na cheat na ex wako. Okay, story ex bado iko ama iliisha?
Iliisha.
Iliisha. Ni ex wa hii Pwani ama ni wa home?
Wa home.
Home. Sawa. So bro, ulichukuaje hatua baada ya kuona demu wako anakucheat na ex?
Si mimi nilibonga naye.
Kamwambia hii maneno haifai hivyo.
Of course nilimpata na mtu. Na hata nikimkatia nilimwambia nilijua ako na mtu. Nika struggle nikakuwa the best. So nili struggle tu huyo mtu atoke kwa life yake.
Inaitwa struggling for the survival for the fittest ama struggling for the best. Saidia simu zao, director. Saidia simu zao. Simu zao, simu zao. So simu yako ni gani bro?
Ni yangu.
Hiyo ni yako, patia mama hiyo. Alafu uchukue yake. So tuanze na gani?
Baby girl, tuanze na gani?
Yako si imezima.
Yake imezima?
Wewe bro, hakuna vile unaruka. Shika hii simu yako, weka kwa mfuko. Nisaidie simu moja hapo, nisaidie simu moja, nisaidie simu moja. So bro, unakuanga na beshte?
Mimi uko na best.
Beshte yako anaitwa nani?
Oscar.
Oscar.
Kuna mabest wengi but mimi uko na Oscar.
Sister, sister unajua Oscar?
Mm.
Kuna namba ya Oscar?
Mm.
Umecram namba ya Oscar ama ulisave kwa babe pia?
Nimesave kwa babe.
Nisaidie namba ya Oscar. Nisaidie.
0710
Inaanza na 07. Oh.
18 779 788.
788 1 2. Hey, ima namba ni mingi. 1 2 3 4 5. Hey, ni mingi bwana. Mimi naona aje.
10 18
Mm.
779.
Ni 07 18 77.
77 97.
Nimeongeza 10 mahali.
Alafu ya mwisho.
Mtoe hiyo tena.
Nitoa hiyo 10.
Hivyo. Sijui ni simu 1 iko na credit ama 2. Director, line gani iko na credit hapo? Acha tutasikia. Inaingia, inaingia, inaingia. Inaingia. Wewe ni best yako kabisa.
Huyu best yangu.
Anaitwa
Oscar.
Oscar. Hope atashika ama washiki simu ya matajiri.
Sasa hiyo pia kuna usongo sasa sijui kama atashika. Najua ni manager mahali.
Ni manager? Hey. Kijana shika simu bro, hatuna ubaya.
Hello.
Hello, hello Oscar.
Niaje bro?
Inakuwaje mkuu, uko wapi?
Niko kwa road na travel. Wacha nikifika nitakupigia.
Naomba tu dakika moja bro, hata kama uko kwa road. Niko na jamaa fulani hapa anaitwa Babyface eh?
Babyface.
Niko na Babyface hapa. Na nimempata na demu wake jo.
Na?
Nimempata akiwa na dem fulani hapa anasema ni demu wake. Sijui kama unajua demu wake, anasema wewe ni beshte yake sana.
Demu yake mbona?
Okay, tunafanya test, inaitwa loyalty test eh?
Ati?
Tunafanya loyalty test.
Loyalty test.
Tuko na Babyface ukitaka kumsikia bro ukisema wewe ni wewe.
Oscar.
Oh, sawa sawa. Ya.
Yeah, sasa nataka utaje demu wake jina.
Demu wake.
Demu wa Babyface.
Anaitwa Vida.
Anaitwa?
Vida. Vida.
Hebu ongea na huyu demu mwenye ako hapa kwa sababu niko na Mary.
Uko na Mary?
Hebu ongea naye.
Sawa.
Hebu ongea naye.
Hello?
Hello, mambo.
Poa.
Ah, Vida.
Eh?
Niaje?
Poa.
Nilijua tu sasa huyo jamaa mimi najuanga tu amestick na wewe bana. Hakuna story nyingine.
Sawa.
Ambia asante.
Nilijua.
Asanti.
Hata kama huyo jamaa alikuwa anataka kucheza lakini nilijua tu ni wewe.
Oscar, Oscar, Oscar. Asa, thanks mazee, si umetusaidia sana kukua kwa hii show. Utaangalia hii video kwa YouTube channel inaitwa Official Flexis.
Official Flexis mwenyewe wewe.
Ama unamjua?
Ah, sasa wewe Official Flexis bwana, wewe nani akujui?
Ah, thanks mazee for making it real eh.
Ah, fresh bro.
Ah, sawa, thanks bro. So
Ah, gotea baby sana.
ako kwa call ingine hapa hivi eh.
Oh, sawa.
Sawa sawa, acha acha, asante bro, asante sana.
Poa poa. Ah. Ah.
Ah, safe journey. Shika hii simu patia direct. So, hey bro, beshte yako anakutambua bwana. Siri ni gani baba?
Mimi sipendi kucheat. Mimi si cheat.
Kwa nini hutaki kucheat?
Si mimi nimekwambia, yaani ukipata mtu anakupenda, utaenjoy love.
So madam, songa hapa. Songa hapa. So huyu jamaa hajai cheat na hadi mabeshte yake wanakutambua. Huo anakupeleka mchana ama usiku kama mnaenda bed sitter hivi?
Anytime.
Anytime.
Mm.
So yeye ndiye amekufunza mambo ya bed sitter ama wewe ndio umemfunza sana? Baba. Ndio umemfunza mtoto hii mambo.
Obvious, mimi ndo senior, inafaa mimi ndo nikuwe daktari.
Wewe ndio daktari wa kumtibu.
Inafaa nikuwe.
Awe salama.
So tulikuwa kwa hii simu eh. So songa hapa madam, songa hapa. Hey. So tutaenda direct hapa eh. Tutakuja hapa. Si wote mnaona hii message, mnaona hii simu. Tumeanza na SMS eh. Send to Jena Lodge, hiyo ni pesa. Kuna huyu na Shepa. Ni nani huyu?
Hizi ni message tu.
Ama oh, kuna huyu Sharon.
Ni Sharon, unamjua.
Unamjua?
Ah, mimi namtambua.
Alafu kuna huyu babu hapa.
Nani?
Hussein.
Hussein. Huyu ni best yetu wa home. Anthony best wa home.
Yeah. Bro, unawajua?
Anthony.
Anthony unamjua.
Anthony.
Mimi namjua Anthony.
Unamjua? Na Hussein? Kama unataka explanation ana explain.
Mimi nadai explanation.
Madamu anasema tu explain hapo.
Alikuwa ex wangu wa kitambo but sasa ni best tu.
Alafu amecall on Tuesday. Leo ni director, leo tarehe, leo ni lini? Friday. Eh, amecall leo, amecall Tuesday mwisho.
Sasa nilikuwa na travel, simu ilikuwa imezima.
So ako wapi huyu Hussein? Huyu Hussein.
Kwa UN.
UN. Unajuaje maneno?
Tunaweza mpigia simu.
Director.
Enda WhatsApp.
Director, lete simu pale. Lete simu, lete simu tupigie mtu hapa.
Ah, mkoja kwa kwanza kubali.
Eh? Unakubali tumpigie?
Mm?
Ndio ule mwambie akupe simu.
Mbona mcall lakini mcall tu ina shida.
Jamaa ule jamaa wa yellow. Niambie kama una tumcall, tusimcall.
Mcall tu.
Wala wachana na.
Uko sawa na? Sawa sawa bro. So tuende hapa kwa WhatsApp unatumia Dante, acha.
Usiende Dande.
So tuende hapa. Hey, mimi napenda hapa. So nakuja hivi eh. Nimeingia place inaitwa Archived. Kuna mtu umeficha?
Hakuna, hizo ni groups.
Hakuna. Ah. Hey. Okay, nachukia watu wenye wako loyal. Sawa, Hussein bado leo saa 9 na 27 amekupigia.
Mimi sijui kitu alikuwa anataka.
Haya, sisi tuko hapa. Ang'oke ndoa. Sasa tuambie kwa Kiswahili umeandikwa ang'oke ndoa.
Nilikuwa nimepost panty ya kuuza. Sasa alikuwa na comment nini tena?
Oh, hebu isome kwa Kijaluo ndio watu wajue.
Ang'o kendo ah.
Ang'o kendo a. Bro, una support mama?
Mimi ni agent.
Wewe ni agent?
Mm.
Oh, sawa ni. Hivi ndivyo. Ehe. Are, leo. Ama uone wewe.
Hebu nione.
Ni dem ndiye amemtumia. So unauza panty, huyu jamaa amesema hadi unazimiss. Wewe ndio umemtext ama?
Nazimiss nini?
Kumbe hadi unazimiss.
Iko wapi?
Ndio hii, ama isomeki.
Si status, haya status kwani nimeweka status.
Tumeanza kwa panty eh? Ang'oke ndoa, si ndio? Tukakuja hivi ndivyo.
Hii ni yesterday.
Alafu nini, si ndio?
Mm.
Aya, status. Unaona? Status ulipost panty, akareply.
Sikuwa nimeweka status leo. Sunday alikuwa amezimisa.
No, hii conversation bro, si unaona hii conversation ni hivi ndivyo, si ndio?
Unaona nimemuuliza.
Wakamwambia nini? Hiyo text kakaa mpaka leo saa 7 na dakika 2, huyu jamaa akasema status.
Uendelee tu.
Kumbe hadi unazimiss. Ana miss?
Si ni status zangu ndo naekanga.
Mtu hawezi reply status haiko.
Yani like naekanga memes funny funny. Mm.
Bro, uko sawa?
Ah, mimi niko poa.
Anaweza kuwa ana miss nini huyu jamaa?
Ah, mimi naona tu niko sawa.
Hey, hey. Hata ha. Hii status ni ya leo.
Mm.
Girls without hips, where do you dry your hands after washing them? So akauliza we uko nayo. Direct, hebu zoom. Zunguka tuone. Zunguka hivi. Hivyo chapa 1 8 1 8. Sawa. Ako nazo, si ndio? Fans mnaona ako nazo eh? Ukamwambia mi sina. Leta nizitouch, I really miss them. Bring them so that I can appreciate what nature provides. I'm not reading what's not there.
Si nimekwambia alikuwa ex wangu.
Nani ya leo si ati kitambo.
Alikuwa ex.
Eh? Why do you chat with your ex? Bro,
Alikuwa amecomment kwa status so.
Buda uko sawa tu.
Mimi naona tu iko poa. Hauwezi chunga sana.
Nakt, we ni mbuzi lakla. We ni mbuzi lakini si uguze za demu wako. No, I think you are the one. Now I think you are the one. Si uchukue ile simu ingine. Chukua simu. Chukua ile ya simu ya ule jamaa. Manu, shoot with your phone. Acha iweke backup. Sawa sawa. No, I think you are the one. Oh no, you are the mistake and a half. Nope. Gone are the days. Gone are the days. So use your ex, eh? Ah, bana, wacha nipige. Kwani you are my ex. Sawa, mi sina issue, siwezi nikawaingilia. Acha niandika hapa kitu fulani moja. Bro, si huwa tunaandika babyface. Huwa tunaandika tu hapa. Tunaweka emoji ya love. Love emoji tunaandika hapo. Then we Mungu naye anatusaidia kusearch. Sisi hatutaki kusumbua watu sana, si ndio? Kama anakuingilia sana unasema bro, achana na hii stuff. Na so hapa imetuleta the Great Pusa. You Motluo much love. Oh, sawa ni group yenu ya Wajaka. So emoji hajaitumia mtu emoji ya love. Wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe nilimkataza. Nilimkataza hizo maemoji.
Kwani?
Ah, sipendi. Kani love wewe onyesha tu through action, si ati
Action. Action si ni kitanda ama?
ni vitu zenye unafanyia. Unajua official. Unaona dem ni mtu mwenye huwezi sema like utakuwa much into, unaelewa? Mchunge sana.
Yes, sir.
Ukimchunga sana unamkosesha ile freedom. So atafanya chenye anadai, lakini ukimwachilia ile free zone, ako na kiuamuzi wake. Unaelewa? Na utapata kama mama wangu, lakini hajafika umri ya kuoleka.
So
Unaelewa producer? So utapata with time tuko bado kwa competition. Hakuna mtu amelipa mahari.
Oh.
Bado tujalipa mahari.
At least you speak sense. Maze hapo nje sawa. Mapenzi sasa pia. Sasa hata akileta magonjwa bado hujalipa mahari ni sawa tu.
Hivyo ndo, hiyo ndo fate. Unajua God ndo design destiny. Unaelewa? Cause unaweza jifanya unachunga na bado huwezi jua. Ni watu wakubwa ama mademu. Mimi nakwambia kitu moja, unaona kama demu anakupenda, eh?
So madam, uko na miaka ngapi?
Atakupenda.
19.
Bro, uko na ngapi?
Mimi niko na 25.
25, 19. Sawa. Okay, nimeandika hapa nimefika, nimemletea Pulsa Comrades. Nimefika nyumbani nikapata hiyo ni memes. So unajua huyu msee pia? Kuna Johnny.
Nani?
Johnny.
Ah, Johnny mimi hadi yaani kusema ukweli mimi siingiangi kwa simu ya bibi yangu. Najuanga ni no go zone.
Lakini uko sawa?
Mimi niko bie. Mimi so long as unajua ile msemo yenye usema bibi ni wako kaa uko na yeye. Mimi uko na yeye.
Shika simu. Shika simu, shika simu.
Si unaona?
So hakuna haja ya kusanitize hii kitu, nyinyi mko sawa?
Mimi niko poa.
Uko poa? Unaweza niambia yani sababu yenye inakufanya ufeel tu uko poa hata kama
Huyu demu ni treat. Huyu demu hufanya mimi na feel napendwa. Kwa hivyo mimi chenye yeye atafanya mimi sitakangi kumdisappoint. Amefanya vitu mingi sana.
Afanye kenye anataka.
Kitu ya kwanza ni demu ameamua kuishi na mimi. Demu akiamua kuishi na yeye, ni mrembo. Si unamuona, ni Mjaluo. Siwezi expect mimi peke yangu.
Songa hapo, songa hapo. Simama tu hapa na jamaa yako.
Siwezi
Sasa ambia wale wa jamaa wajue.
huyu demu ni mrembo, ni Mjaluo. Unaweza. Na ukiwa na kitu poa, huwezi expect wewe peke yako ndio uko ya hapo. Watu ni wengi wanaona. So ni yeye mwenyewe ataamua decision vile atamu mpaka at the end utakuja pata wewe ndo king. Ni kama tu lion vile ukwa zote kwa jungle. Utapata zina fight mpaka kuwe na ile yenye imesima.
Nimesimama.
Hivyo ndo vile iko generation ya sasa inafaa tuamini hiyo kitu. Huwezi kuwa na unless wewe uko na kienyeji ndio utaki competition, lakini kama uko na mali poa, accept hiyo kitu ni iko.
Mali poa.
Unaelewa?
Umeelewa.
Na mimi nampenda sana.
Sasa mfanyia nini hapa hivi watu waone? Kuonyesha tu mapenzi.
Yeye hujua mimi kila time mimi humpatia peke hata mbele ya watu.
Sasa. Wow, much love. So unaweza ambia nini wasee wenye wana date hapa nje? Madam, tuanze nayo.
Wakuwe tu loyal. Ukipata na ikupenda tulia. Hivyo tu.
Buda, wewe unaweza ambia nini hapo nje? Unajua tumefanya loyalty test lakini watu wanaenda wengine wanakatana mapanga jo.
Unacheki kitu ya kwanza mimi naweza ambia watu kama baby face. Hii kitu i accept. Na wacha kung'ang'ana kulazimisha love. Wacha tu ikam. Love ni kitu natural. Utapata tu mtoto anakupenda. Kama mimi vida ananipenda. Unaelewa? Si ati kumdemu kukua ati anakupenda haizi katiwa na mtu mwingine. Hiyo ni kitu yenye Inafaa tukubali kwanza, unaelewa? Hata wewe unaweza kuwa unapenda dem, lakini utapata si ati ni yeye tu solo. Utapata kuna msee mwingine bado unaangalia. Lakini ikifika decision uamue wewe wako wawili, chagua mtu mmoja, unaweza pata wewe ndiye the best. Vida amenichagua mara nyingi sana. Karibu mara tatu hivi akisema, this is the man, this is the man. So siwezi disappoint.
So mimi sina cha.
Mapenzi si scam. Official naweza sema hivi. Mapenzi si scam. Wewe patana na mtu mwenye anakupenda, utaenjoy love. Unaweza fika nyumbani umechoka. Yeye unichemshia maji, unipelekea bafu, unapata ananiogesha. Mapenzi ni poa. So akifanya kitu ndogo kama kucheat akibonga kwa text, hiyo anajienjoy kwa sababu mimi ndo niko na mali kwa nyumba. Ni hivyo tu ndo vile mimi naweza ambia watu.
Hapa mimi naona tu wisdom peke yake mazee. This is just wisdom peke yake.
Si ni kweli, ni Mjaluo.
Ni mjaka.
Kitu moja mimi nampenda ni Mjaluo.
Acha nikuje hii side.
Ni Mjaluo.
Director, angalia Mjaluo vizuri.
Ni Mjaluo. Ni Mjaluo.
Mazee.
Nilimkatia ni humble, anapenda God. Unaelewa? Wife material, yeye ubonga hadi na mom. Ni vitu mingi official. So kitu ndogo kama message labda ati mjamaa alikuwa na simu pale. Mimi nikiona mwanaume anakuja najua kumbe ni kitu yenye mimi natamani. Kama tu unaenda kwa hoteli unapata mwingine anakula pilau na pia ulikuwa umeenda kula pilau unakasirika unatoka hapo ndani. Ni ufala.
Njani yako.
Ni yako. Hiyo tu mazee.
So mazee, thanks so much. At least okay, loyalty test inasaidia ama haisaidii kulingana na wewe?
Mi for today naweza sema loyalty test inasaidia. Cause inakufanya una expand. So unacheki kama umefanya nimejua like hey, baby girl kumbe bado anaongea na Hussein.
Wasela.
Lakini si big deal. Naona kumbe Hussein bado anang'ang'ana lakini hajakubali limto. Sasa kuna ka effort kidogo inafaa ni increase ndio mtoto atuli ama vipi?
Atulie. Babyface.
Yo.
Mazee, mi nawatakia kila laheri. At least mkiwa na birthday ama anniversary ama anything. Si uko na namba yangu?
Ni fresher by the hivi karibuni tuna celebrate anniversary ikifika September.
Fresh. September.
Tukitoka long holiday.
After kura.
Mpaka nikualike, nitakuwa na madoo vibaya. Nataka nishike beach plot hapo karibu na Atwoli. So utakam.
Mazee nitakuja. Nitakuja na timu yangu. Naona huko venye ni wengi huko nyuma.
Kwanza huyu ni bro. Dande ni bro. Hao wengine wote hao ni watu yangu, mbogi yangu yote.
So mazee, mimi mtaniruhusu nifunge show, then after hapa tuongee na nyinyi kando.
Sawa.
So thanks for being loyal. Mami, make sure una cut off X, alafu tuchukue hii story at this level ya huyu jamaa. Nimependa sana venye anaongea sana. Sawa. So mimi nawatakia kila la heri, Mungu awabariki kwa mapenzi yenu.
Wazi.
So guys, hiyo ni another loyal couple, eh? Very loyal couple. Loyal couple. Oi, director, unaona hiyo tako? Hey, watu wanafaulu aje huku nje? Watu wanafaulu aje? Watu wanafaulu aje? So watu wanafaulu aje bwana? Huh? Wafaulu angao yes. So guys, thank you for watching this video. Make sure you comment, like, and above all subscribe maze. Just subscribe. Kusubscribe ni free. Haina haja watch video utumie bundles na usahau kusubscribe jo. I'm not saying hauja subscribe, najua umesubscribe. So confirm tu, confirm kama umesubscribe. After that tutasonga wote pamoja. Nyuma ya kamera leo tumekuwa na Eagle Dena. He has a channel, anafanya pranks. If you want to laugh, real real pranks zinafanywa na director wangu. Make sure you go and subscribe to his channel, comment to his videos, share his videos, atusonge wote pamoja. I'm always doing it in a savage way. If you can do it professionally then.